Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upendeleo wa kipekee kwa wananchi na wakazi wa Dar es Salaam kupitia mradi wa DMDP. Kwa kweli kama mlivyoona, mmeona wonders. Yaani kuna mambo mazuri sana yamefanyika. Yaani miaka 10 iliyopita jiji lilikuwa, ukilinganisha na wakati huu tuliomo sasa hivi, yaani mji umependeza kweli kupitia mradi wa DMDP kwa kila halmashauri. Kwa upande wa halmashauri ya Ilala tulipokea bilioni 120 kati ya bilioni 600 ambazo zilitolewa kwa ajili ya mradi kwa ajili ya jiji lote la Dar es Salaam. Kupitia kiasi hicho cha pesa tumefanikiwa kutengeneza barabara kilomita 41, masoko matatu, tumeweza kununua magari matano ya taka na zile skip container 15, na pia tumeweza kutengeneza visima vya maji 10 na tumeweza kujenga vyoo vya umma vitatu, vingine tumejenga shuleni, vingine kwenye zahanati ya Kiwalani. Tumefanikiwa kufanya na kujenga community parks mbili kama hapa tulipo tunapofanyia majumuisho, ni mojawapo kati ya community parks ya kisasa katika kata ya Temeke ambayo kuna Yombo na Kiwalani hapa tulipo kwa sasa hivi. Pia tumeweza kutengeneza maeneo ya mapumzikio ikiwemo Mnazi Mmoja Park. Pia tumetengeneza madaraja ambayo kama daraja la Zimbili umeweza kujionea hali halisi iliyopo na mandhari ya pale. Hizo zote ni jitihada lazima hakuna, kuna kila sababu ya kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu kwa kuweza kuendeleza kazi nzuri ambazo zimeanzishwa toka mwanzo na wa marais wetu wengine. Kwa kweli tunampongeza sana kwa kazi nzuri ambayo anaenda kufanya, na kama alivyosema kwamba kazi iendelee. Kwa kweli tunaendelea kumpongeza na kumfurahia mama yetu. Tunazidi kumuomba aendelee kutuangalia tena kwa jicho lingine ili eneo ambalo itakuwa limekuwa covered na mradi liendelee kuwa kubwa kama nani inavyosema kwamba itaongezeka coverage.
Kwa huu mradi ambao tuko hapa ni package 7 au ni fungu la saba la miradi ambayo imetekelezwa na mradi wa DMDP katika mkoa amini wilaya ya Ilala. Na kwa package hii ina mjumuisho wa barabara ya kilomita 7.5 ambayo inaanzia barabara ya Nyerere Road, zamani ikiitwa Pugu Road, na inakuja moja kwa moja eneo la Bangulo hadi Kinyerezi, ambapo inaunganisha na barabara inayoelekea Mbezi, stendi ya mabasi ya mkoa. Kwa ujumla wake katika package hii imejengwa barabara hiyo ya kilomita 7.5, imejumuisha daraja kubwa la mita 40 na pia imejumuisha taa za barabarani, njia za waenda kwa miguu pamoja na mifereji ya maji ya mvua katika kingo za barabara. Lakini pia imejumuisha ujenzi wa stendi mpya, stendi ya kisasa ya Kinyerezi kama mnavyoiona hapa. Ni stendi ya kisasa kabisa ambayo imedisainiwa kuchukua daladala zaidi ya 70 kwa wakati mmoja.
Kwa jina naitwa Titus Telesfori, ni mkuu wa masoko ya mradi wa DMDP na masoko hayo ni Bombom, Kigilagila pamoja na Minazi Mirefu. Hapa tulipo tuko kwenye soko la Bombom kama mnavyoliona. Soko lina vitengo kadhaa. Kuna kitengo cha watu wa samaki na kuku, kuna vizimba hapa ambavyo viko mbele yetu mnaviona, ambapo tuna vizimba 136 vya watu wa matunda na mboga mboga.
Watu wa kuku na samaki ambao nilishawatambulisha mwanzo, wao wako 25, pamoja na kuna mwingine tulimuongeza mtu wa utumbo wanakuwa 26. Alafu kuna watu wa frame kama mnavyoona frame ziko 64, na pia kuna watu wa mamalishe na babalishe wako wawili. Naam, kwa hili soko hali ilivyokuwa mwanzo ni tofauti na ilivyo sasa.